I&M Bank, tuko upande wako.
Mtazamaji wa Concept TV Online, je, unafahamu kuwa afya ya kinywa na meno huanza tu kusafishwa baada ya mtoto kuzaliwa? Naitwa Adam Chauya, ambatana nami katika makala hii. Ni chini ya udhamini wa I&M Bank ambao wanasema wako upande wako katika huduma za kifedha. Afya ya kinywa ni muhimu hata kwa mtoto mchanga ambaye hana meno kinywani mwake. Ingawa meno ya mtoto mchanga huanza kuonekana miezi 6 baada ya kuzaliwa, mzazi anashauriwa kuanza kusafisha kinywa siku chache baada ya kuzaliwa kwa kufuta fizi zake kwa kitambaa kisafi. Meno ya mtoto mchanga yanaweza kupata maambukizi endapo kinywa kitakuwa hakitunzwi vyema. Wakati yakiota yanaweza yakaanza kutoboka, hivyo ni vizuri kuanza kumzoesha mtoto usafi wa kinywa na meno. Kwa mujibu wa tovuti ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, kutunza meno ya mtoto tangu anapokuwa mchanga huweza kumkinga na kutoboka kwa meno na magonjwa mengine ya kinywa kwa miaka mingi ijayo. Pindi mtoto anapozaliwa, taya zake zishabeba meno yote 20 ya utotoni. Ikumbukwe kuwa afya bora ya kinywa na meno kwa mtoto ni muhimu sana na ina uhusiano wa moja kwa moja na afya yake kwa ujumla. Hii humwepusha mtoto kupata maumivu na uwezekano wa maambukizo na kumfanya aweze kutafuna vizuri ili kupata virutubisho muhimu kwa ajili ya kujenga kinga dhidi ya magonjwa na kusaidia ukuaji wake. Kama mzazi au mlezi, anza kusafisha kinywa cha mtoto wako siku chache baada ya kuzaliwa kwa kufuta fizi zake kwa kitambaa safi. Meno ya mbele ya utotoni huweza kujitokeza miezi 6 baada ya kuzaliwa, ingawa baadhi ya watoto huchelewa kuota meno hadi miezi 12 au 14. Mpaka ujiridhishe kuwa mwanao anaweza kupiga mswaki mwenyewe, endelea kumsaidia kupiga mswaki mara 2 kwa siku kwa kutumia mswaki wa mtoto pamoja na dawa ya meno yenye madini ya fluoride. Kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 3, wazazi ama walezi wanatakiwa waanze kumpigisha mswaki mara tu meno yanapoanza kutokeza kinywani. Mswaki huo unatakiwa uwe mdogo na dawa ya meno yenye madini ya fluoride ukubwa wa punji ya mchele. Upigaji wa mswaki unapaswa kufanywa kwa umakini asubuhi baada ya kifungua kinywa na usiku kabla ya kulala. Mzazi anatakiwa ahakikishe mtoto hamezi dawa ya meno inayotumika wakati wa kusafisha meno yake, lakini pia mtoto aiteme yote na kusukutua kwa maji safi. Kwa watoto wa umri wa kati ya miaka 3 hadi 6, wakati wa kupiga mswaki, mzazi anatakiwa ahakikishe dawa ya meno inayotumika ina madini ya fluoride na ukubwa wa punje ya harage. Kwa kawaida meno ya utotoni yanapoanza kujitokeza miezi 6 hadi mwaka mmoja baada ya kuzaliwa, baadhi ya watoto huvimba na kuhisi maumivu kwenye fizi. Kwa mujibu wa madaktari, inashauriwa kuwa hali hii inapotokea, pitisha taratibu kidole ama kitambaa kisafi ili kutuliza hali hiyo. Watoto wengi wafikiapo umri wa miaka 3 huwa na meno yote 20 ya utotoni. Ifahamike ya kwamba afya nzuri ya kinywa na meno itamfanya mtoto aweze kuhudhuria masomo ipasavyo na hivyo kupata matokeo mazuri. Wazazi au walezi wengi hujiuliza ni kwa nini wahangaike kutunza meno ya utotoni ambayo yanatarajiwa kung'oka na kuota ya ukubwani. Lakini jibu ni kwamba meno ya utotoni ni muhimu kutokana na sababu zifuatazo. Kwanza, humsaidia mtoto kutafuna na hivyo kumwezesha kupata virutubisho muhimu. Lakini pili, hutunza nafasi kwa ajili ya meno ya ukubwani na hivyo hali ya afya ya meno ya utotoni huathiri hali ya afya ya meno ya ukubwani. Kadhalika, meno hayo husaidia uumbaji wa maneno, kwa maana pale mtoto anapoanza kuongea, kama mzazi au mlezi unatakiwa kuwa mstari wa mbele kutunza meno ya mtoto, kwani watoto hupenda kujifunza kutokana na mfano wa wazazi wao. Mtoto anapofikisha umri wa miezi 18 hadi miaka 6, hakikisha unamsaidia kutunza meno yake kwa kufanya yafuatayo. Dhibiti ulaji wa vyakula vyenye sukari na zingatia ulaji wa vyakula vinavyojenga afya ya mtoto kama matunda, mboga mboga, karanga, maziwa na samaki. Lakini pia safisha meno ya mtoto wako kwa kutumia maji safi na mswaki laini na dawa ya meno Na unatakiwa kuzingatia kiwango cha dawa, kiasi cha mbegu ya kunde au harage asubuhi na jioni kila siku. Lakini mtoto asukutue mdomoni ili kupunguza kiwango cha dawa itakayobaki. Chunguza mara kwa mara meno ya mtoto ili kugundua dalili za mwanzo za ugonjwa wa kuoza kwa meno. Kwa maana pale utakapogundua kuwa kuna rangi nyeupe au ya kahawia. Ushauri zaidi wa madaktari ni kwamba unapogundua matatizo mengine kama uvimbe, vijipu au kutoka damu kwenye fizi, mpeleke mtoto kwa daktari wa meno angalau mara moja kwa mwaka, na mara unapogundua tatizo lolote kinywani mwake, basi mpeleke kwa daktari wa meno. Naitwa Adam Chauya kutoka Concept TV. Concept TV, always ahead.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.